Kunywa.
Kunywa kania.
Sinywi.
Na ni kiboko yao.
Wali. Wali. Hatari sana. Maskini. Yaani tulijua tumepata komando. Tulijua tumepata mtetezi wa wanyonge. Tulijua tumepata Bansa ambaye atatusaidia katika maisha yetu. Bansa wa kukomesha waasi, lakini imekuwa tofauti. Tofauti kabisa. Maskini.
Chambele, umefika hapa bila salamu. Maneno yako pia unayoyaongea siyaelewi.
Mbona unakuwa na haraka haraka kama cha asubuhi? Tulia mama, nikupe habari. Unajua wewe ndio chanzo ya matatizo yote haya. Sasa fanya utaratibu uende ukachukue mwili wa mume wako. Yes. Ase, usitoe macho kama mtu anayefananisha kitu kwa mbali. Yaani mume wako amekufa kikatili kabisa, yani kikatili. Wamemchinja vibaya mno. Na hapa sio wengine, watakuwa ni wale mabosi zetu wale wa Mbigita wale. Watakuwa ndio wamefanya hivi. Sasa hapa ninachojiuliza mimi, ni nani mwingine anafuata? Yaani ninachoomba Mungu isije ikawa ni mimi. Msiba mwema. Takuja mimi sije kusaidia kuzika.
Mungu.
Wewe Kitema? Ni wewe?
Ni mimi Kite. Nimefurahi kukuta ukiwa salama, lakini pia pole kwa kumpoteza mama yako.
Asante, ila matatizo ndo kwanza yamezidi.
Kivipi Kite?
Baba yangu amepatwa na matatizo, hatembei. Na tena amesema alikutana na binti wa kichawi na akampiga kitu kwenye miguu.
Lipunguze humo. Tanga kuna kusila hatari.
Mume wangu, hatimaye maneno yako yametimia. Umekufa mume wangu. Natoa wapi msaada mimi? Nije niuchukue mwili wako. Kiwa wanakijiji wote mimi wewe wananichukia. Umeondoka nikiwa bado nakuhitaji.
Akania, mume wako ameupata mshahara wake alikuwa anauhitaji kila siku. Sasa hautakiwi kuweka msiba hapa. Jawabu la kesho huandaliwa leo. Mumeo hakufanya hivyo. Mumeo hakufanya hivyo.
Bi Mgema, naomba mimi usiniue. Mimi sina makosa kabisa.
Natambua una makosa. Na pia tutakuwa na sherehe ya kumla nyama mume wako na inatakiwa uwepo.
Hapana. Naomba mimi nisiwepo.
Wewe usisubutu kumpa kiwembe mtoto achezee. Na wakati wako wa kuutumikia ufalme wa kuzimu umewadia.
Mungu.
Sijamwaga mwenyewe. Kake, njoo mara moja bwana, unalalala tu ndani kusaa kutwa huko. Kaa kaa tu ndani. Wai basi. Ai, se, kajua kanawaka. Hatari sana. Sasa kaka, utaenda kwa Kania?
Ah, ndio lazima niende. Kumbuka kuwa yule mwananchi wangu. Lazima niende nikaangalie jinsi ya utaratibu wa maziko.
Ase. Ah, maana mimi hapa safari ishawaka. Nataka niende zangu kwa rafiki yangu Manda nimpelekee habari za matukio. Yes, na matukio kibao.
Wewe tena. Yaani upoe mdogo wangu.
Ah, matukio makubwa makubwa yamejiri kaka. Nipo hivi yani hapa safari inaitwa safari 10 11 TZ hiyo. Imeshawaka ndo njiani hiyo peru peru kwa rafiki yangu. Hatari sana. Sasa kaka, nilikuwa naomba kitu kimoja. Kama yani utapendeza, mnipendekeze mimi niwe mwandishi wa kijiji. Niwe naandika yale matukio yale ya kutisha, yale matukio ya kutisha tisha yale.
Wewe tena.
Ndio niwe naandika mimi.
Maneno yako hayo. Koma kema maneno yako hayo.
Ah, wewe usiwaze.
Oh.
Ila uangalie na hayo maharage jikoni.
Wewe koma wewe. Wewe unatuma mimi?
Utakula jeuri yako sasa. Mimi nakula kwa Manda huko.
Ole wako maharage yaungulia hayo.
Ya nini? Najijua.
Wewe nengeneka. Mshenzi kweli yani. Eti angalia maharage hayo. Mimi huyo? Wewe ngoja.
Samahani sana Kitema, najua una hasira sana na mimi.
Kunyolewa kipara sio mwisho wa kumea nywele. Nina siri nzito sana inayohusiana na ufalme wa kuzimu.
Ni siri gani hiyo?
Kitema, kuna siri gani? Tuambie.
Sasa umefika wakati penye giza kuwa nuru, penye nuru kuwa giza.
Nini?
Unamaanisha kitu gani?
Kwa elini.
Kengewa lolo kipata nyakua.
Unajua anamaanisha nini? Huku mwambia mapema huyo mtetezi wako akuweke kinga.
Amefunikwa kote kwa blanketi lake jeusi. Aliyekuponya macho hayupo tena. Unafikiri ni nani atakutetea tena?
Nimemkatakata mara nyingi, aachi kukua.
Ufalme wetu wa kuzimu ni sawa na kucha, ukiikata haiachi kukua. Jiandae kurudi kwenye upofu wako.
Tena.
Mizimu yetu imenirudisha tena. Lakini mimi nilitamani kuondoka moja kwa moja.
Karibu sana Kitema. Wenda ungelikuwepo mwanangu asingemchukua.
Hapana, ufalme wa kuzimu una nguvu sana, tena nguvu zao zipo katika nyoka mkubwa anaishi katika msitu. Kama mnataka tena mweneo arudi tena akiwa hai, mnapaswa kwenda kwenye msitu huo ambako kumeficha sanduku lenye roho za wafu.
Kitema, mbona unatutisha sana hivi? Sisi tutawezaje? Kwa nini usingeenda mwenyewe?
Hapana, mnapaswa kwenda nyewe matatizo tena yaliyosababishwa na ufalme wa kuzimu.
Huu ni mtihani mkubwa mno. Sasa tukishafanikisha,
Mkishafanikisha mniletee mimi, alafu mimi nitajua nini cha kufanya. Nitawapa mkuki Utakaoongoza njia. Lakini hampaswi kunywa maji wala kuongea katika huo msitu. Tumeelewana? Na mkikiuka maagizo hayo, basi mimi sitakuwa na msaada na nyie. Kuweni wajasiri, hakuna kitakachowakuta. Kwa elimu.
Binti katili, umeufurahisha sana ufalme wetu wa kuzimu. Una nguvu kubwa mno. Umeona nini mbele yako?
Kijana aliyechukuliwa na mizimu yake amerudi.
Mabinti zangu, muda umefika. Mtu yoyote mtakayemuona ana kikwazo kwenye ufalme wetu wa kuzimu, nahitaji auawe haraka sana.
Mgema, cheza na wote, lakini usicheze na mamangu na babangu. Hatari kubwa inakuja, hatari kubwa inakuja.
Bi Mgema, mkuu wa roho za wafu katika ufalme wa kuzimu, silaha ulioichonga mwenyewe inaweza kuondoa maisha yako usipoitumia vizuri.
Kinyago nilichokichonga mwenyewe hakiwezi kunitisha.
Mtu hukimbia wingu, hakimbii mvua.
Kumbe upo huku. Sema kweli Karunde, si vyema kukimbia changamoto. Tunapaswa kukabiliana nazo. Cha msingi mweleze mume wako, kama ataafiki tuelekee naye kule ili haya matatizo yaishe.
Umeongea kitu cha msingi sana, maana hapa nilipo sina amani kabisa, wala raha sina. Lakini kwa tukio lilompata juzi Katunje, sidhani kama atakubali. Ila nitamwambia.
Haya sawa, mimi naenda.
Sawa.
Chambele, ulalaji gani huo? Unalala kama umekufa.
Afu Dere, hawa si wanatufaa sana kwenye ufalme wetu wa kuzimu hao. Chagueni mambo mawili, mnajiunga na sisi ama tuwazibe midomo yenu msile tena chakula.
Wanatufaa na mnavyopenda kula.
Wa Mungu wa Yakobo na Musa na Isaka. Mungu wetu tusaidie. Mbona umetutupa waja wako sisi? We Manda! Manda! We Mungu wa Musa na Yakobo, tusaidie. Mungu wa mama. Aha. Njoo huku bana.
Hivi nishafika mbinguni eh? Nishafika mbinguni.
Nimetoka ghafla. Utakuwa unaota bana. Eh? Utakuwa unaota.
Huwezi mimi ukanilazimisha mimi kwenda huko. Huko utakuwa unaenda kunipoteza kabisa.
Hii ni swala la kukaa na kukubaliana, sio kupauka dakika siko kuwapa faida watu. Msaidie mkeo.
Shemeji, nilimshuhudia ndugu yangu Katunja akitupiwa kitu kwenye miguu yake, mpaka leo ni mtu wa kusota. Na hii yote tulikuwa tunamsaidia ndugu yako. Nilikuwa nategemea kwamba mdogo wenu Lucy atakuja kuwa msaada kwetu, lakini bado angalia kilichotokea. Yaani hao watu ni hatari sana yani.
Basi nisamehe mume wangu, ila kaa ufikirie mwenyewe.
Yaani mimi ukiona kichwa changu kina sita sita hivi, ujue kuna jambo kubwa sana mbele linaenda kutokea.
Akania, ukianzisha jambo lazima ulimalize. Huu ni muda wako sasa wa kula kiapo, na baada ya kiapo hiki unatakiwa umuue Enenza. Unashtuka nini? Ufalme unahitaji kumdhoofisha mtoto wa Enenza na kumfanya asiwe na huruma na mtu yeyote.
Hapana, naombeni mnipe muda kidogo.
Hili ni agizo toka kwa Bi Mgema.
Pole sana mdogo wangu na matatizo unayoyapitia, lakini mdogo wangu Lucy angekuwepo angekusaidia, ila hata yeye amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha, hatujui mpaka sasa yuko wapi. Hawa wachawi sio watu wazuri, hata hizo mimba zinazotoka huenda wao ndio wanahusika.
Unanishauri nini dadangu?
Nakushauri toroka.
Nilijaribu kutoroka lakini nilishindwa. Alinitokea njiani.
Inabidi utafute njia nyingine ya kutoroka.